Kuna habari za kuogopesha na kutisha kuhusu kesi inayomkabili mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye sasa ni zaidi ya miezi mitatu amekuwa gerezani. Mheshimiwa Lissu alikamatwa Aprili mwaka huu 2025 na baadaye kufikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka kadhaa, mojawapo likiwa ni shtaka kubwa kabisa la uhaini. Sasa mara baada ya kufikishwa mahakamani zikatokea changamoto mbalimbali. Kwanza kulikuwa na changamoto ya Mheshimiwa Lissu kesi hiyo kuendeshwa wakati Mheshimiwa Lissu hajafikishwa mahakamani. Lakini bahati nzuri jitihada zilizofanyika na shinikizo zikapelekea hilo kubadilishwa. Lakini pia Mheshimiwa Lissu alieleza mazingira anayopitia huko gerezani, na kwa hakika watu wengi walishtuka kusikia hali anayoishi huko gerezani. Kwa hakika gerezani sio sehemu ya starehe, lakini kutokana na wasifu wa mtu na hasa ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Lissu ni mshtakiwa, sio ni mtuhumiwa, kwa maana kwamba mashtaka dhidi yake hayajathibitishwa. Lakini kwa mujibu wa taarifa na uthibitisho aliotoa yeye mwenyewe, mazingira ya anayoishi gerezani kwa hakika ni ya kutia wasiwasi, kwa sababu moja ya mengi yanayofanywa dhidi yake ni hilo la kumweka sehemu ya wafungwa ambao tayari wamehukumiwa kunyongwa. Sasa hii ni adhabu ya kisaikolojia, kwa sababu wale wote waliomzunguka pale tayari ni watu ambao kesi zao zimeshapatiwa hukumu na imethibitika wamefanya makosa walioshtakiwa na wanachosubiri ni kifo. Sasa kumweka mtuhumiwa katika eneo la watu ambao tayari wao wameshahukumiwa, hilo tu ni adhabu ya kisaikolojia, kwa sababu wakati wale wengine wanafikiria kuhusu jinsi siku yao ya mwisho itakavyofika ambayo ni kifo, Mheshimiwa Lissu ambaye ni mtuhumiwa tu anafikiria jinsi gani kesi yake itakavyokwisha kwa haki na hatimaye kutoka akiwa salama. Kwa hiyo hii ni adhabu ya kisaikolojia ambayo amekuwa akimpatia Mheshimiwa Lissu katika muda wote huu ambao yuko gerezani. Lakini licha ya hayo pia majuzi kuna tukio limetokea sio la kupendeza, na hili limetokea hadharani wakati mamilioni ya Watanzania wanafuatilia kesi hiyo ya Mheshimiwa Lissu. Baada ya kumalizika kusomwa kwa kesi hiyo, Mheshimiwa Lissu alisukumwa na askari mmoja magereza na kuanguka. Kwa hakika tukio hili liliwakera watu wengi, lakini kana kwamba hicho kilichofanyika kilikuwa hakitoshi, jeshi la magereza lilijitokeza hadharani na likatetea kile kitendo cha Mheshimiwa Lissu kusukumwa na kuanguka. Na katika taarifa yake jeshi hilo lilidai kwamba hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu Mheshimiwa Lissu alikaidi maagizo aliyopewa na askari husika. Lakini kila aliyekuwa akifuatilia kesi hiyo atakuwa na ukweli kwamba hakukuwa na ukaidi wote uliofanywa na Mheshimiwa Lissu. Yeye ni mwanasheria kitaaluma, na kama mnavyoona katika kipindi chote, sio katika kesi hii, katika kesi zote amekuwa akitambua umuhimu wa kufuata sheria na hakuna mazingira yote ya kuonyesha kwamba alikaidi kitu chochote. Lakini taarifa zilizopatikana baada ya tukio hili zinaeleza kwamba tukio lile la kumsukuma hadharani na mpaka kuanguka lilikuwa la kimkakati, sio kwamba lilitokea kwa bahati mbaya. Yalikuwa ni maelezo waliopewa wale askari, na lengo hasa la kitendo kile ni kuangalia reaction itakuwaje. Kwa sababu moja ya vitu vya kusikitisha sana kuhusu kesi ya Mheshimiwa Lissu ni kwamba yeye yuko ndani muda huu kwa sababu ya mamilioni ya Watanzania. Angeweza kuamua kuwa mwanasiasa wa kawaida kama Mheshimiwa Freeman Mbowe au hao wanachadema waliondoka na kujiunga na Chauma, na pengine muda huo angekuwa uraiani, kwa sababu siasa za kutetea maslahi ya wananchi mara nyingi athari zake ni kubwa. Kwa hiyo angeweza kabisa kuwa mwanasiasa wa kawaida, labda kama wanasiasa wa ACT Wazalendo au wanasiasa wa CUF au wanasiasa wa TLP, na kutoa tu kauli kama vile ilivyokuwa zama za mtangulizi wake Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye alikuwa anaweza jukwaani akaongea hili akaongea lile, lakini lisionekane kuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo kimsingi yupo gerezani kwa sababu ya kuwatetea sio tu wanachadema lakini Watanzania kwa ujumla. Na yayumkinika kusema, na pengine hili halitowapendeza watu wengi, hao ambao amekuwa akiwatetea ni kama wamemtelekeza, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye hotuba, lakini hatua ni hafifu.
Kwa hiyo hili tukio la juzi, kwa mujibu wa maelezo, lilifanywa kwa maksudi kuendelea kupima upepo. Je, kama inawezekana kumsukuma huyu mtu na kumwangusha, halafu hakuna lolote, hakuna maandamano, hakuna protest ya kubwa, yani ya kutikisa. Sasa ina maana kwamba vingine vinavyoweza kufanywa, hata vikifanywa hakuna chochote ambacho pengine kutakuwa na reaction ya namna fulani, kwamba labda watu watachukua hatua fulani, kwa sababu katika mwenendo wote huu inaonekana kwamba hadi kufikia hapa tegemeo pekee katika vitu halisia, maana kuna vitu vya kihalisia na vitu vya kufikirika. Katika vitu vya halisia, tegemeo pekee ni kuitegemea mahakama hiyo hiyo ambayo ina rekodi ndefu ya kukiuka haki za Mheshimiwa Lissu mwenyewe, lakini pia kukiuka haki za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kwa ukubwa zaidi kukiuka haki za wale ambao wanaonekana ni wapinzani au watu ambao hawatakiwi labda na watawala au wanyonge kwa ujumla. Kwa hiyo hapa ndio kinachotarajiwa. Mahakama hii hii ambayo tangu mwanzo wa kesi imeonekana imeelemea upande wa washtaki ndio inatarajiwa kutenda haki, imalize kesi mahakama ya Kisutu, iipeleke mahakama kuu. Mahakama kuu huko ndiko kukutana na wajaji ambako wengi ni watu wa mfumo, lakini pia kukutana na majaji ambao mmoja wao juzi ndio ametoa maelekezo kwamba kesi hii inaweza kuendeshwa kwa mashahidi wa siri, yani ushahidi utakaotolewa kwenye kesi hii ya siri. Ndio hao hao ambao wanatarajiwa kwamba kesi hii ikipelekwa kwao watende haki. Kwa hakika hii ni ndoto ya mchana. Lakini kuna tegemeo la pili, lakini hili nataka matarajio ya kiroho, kwamba ukisikiliza, ukipita hapa YouTube unakutana na wahubiri mbalimbali, manabii mbalimbali wakisema kutakuwa na hili, kutakuwa na lile, kutakuwa. Kwa hiyo labda huku kunaleta matumaini kidogo, kwa sababu inaonekana zile jitihada za kibinadamu zimefikia ukomo, na jitihada za kibinadamu zikifikia ukomo kunakuwa na pengine kutegemea matumaini, kutegemea miujiza. Kwa hiyo labda miujiza, na kwa hakika hili sio la kulipuuza, kwa sababu historia ya Mheshimiwa Lissu imeambatana na miujiza. Miujiza ya kusalimika, jaribio kubwa kabisa la kutaka kutoa uhai wake, kamwagiwa lundo la risasi, lakini mpaka leo yuko hai. Jaribio la pili ilikuwa la kumkwamisha kisiasa, walimzuia kutaka asigombee urais. Kwa hiyo zikafanyika jitihada ndani ya Chadema ili kuhakikisha kwa jina lake litakatwa kabla ya kufikishwa kwenye hatua ya kuwa mteuliwa. Na yeye baada ya kupata taarifa hizo akaamua kuwania nafasi kubwa kabisa ndani ya chama hicho, yani uwenyekiti wa taifa wa chama hicho. Yakamwagwa mabilioni ya fedha kuhakikisha kuwa hashindi, lakini licha ya hujuma, kila aina ya hujuma, amefanikiwa kushinda. Na baada ya hiyo wakaja na hii kesi ya kutengeneza. Lakini kimsingi Chadema bado iko imara kama ilivyokuwa wakati wa Mheshimiwa Lissu. Jitihada za kukisapoti hicho chama kilichowachukua wale njaa 55 hazijazaa matunda ya kutosha. Sasa matarajio ya watu wengi ni kwamba labda baada ya uchaguzi, kwa sababu vuguvugu lile la kuzuia uchaguzi litakuwa limepita, kwamba Mheshimiwa Lissu anaweza akaachiwa akawa huru, kesi ikafutwa kama ilivyofutwa ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini hilo ni tofauti na sababu ni nyingi. Moja ni ukweli kwamba kilichopelekea Mheshimiwa Lissu kuwa jela mpaka muda huu, licha ya hayo masuala ya no reforms no election, licha ya hofu ya uchaguzi mkuu, ni kwamba kuna genge ambalo limejiridhisha kwamba uwepo wa Mheshimiwa Lissu uraiani unahatarisha usalama wao. Na baada ya kufanya kosa, kwa sababu huu mpango wa kumweka Mheshimiwa Lissu ndani haukuwa katika script, ni kama umejichomoza tu, kama vile mnakuwa na filamu alafu kuna mtu anafanya kitu ambacho hakikupangwa kutokea. Kwa kiasi kikubwa ndio hili imetokea. Ndiyo kumekuwa na mpango wa hujuma dhidi ya Mheshimiwa Lissu, lakini hii ya kesi ya uhaini haikuwa katika script ya hao watesi wake. Lakini sasa kwa sababu wamefanya, ni vigumu kwao kufanya kinyume cha walichokwisha fanya, kwa sababu japo wanafahamu kwamba kuendelea kumweka Mheshimiwa Lissu ndani kuna athari. Kwa mfano, afya yake ni mbovu, likitokea la kutokea, wao watabeba lawama. Lakini wabebe lawama mara ngapi? Kwa sababu wameshabeba lawama huko nyuma. Yametokea matukio mbalimbali, watu wangapi wametekwa, watu wangapi wamepoteza maisha, watu wangapi hawajulikani walipo. Ni watu hawa hawa ambao wanataka kubebeshwa lawama, hawa waliohusika, lakini hakuna kikubwa ambacho kimeathiri maamuzi yao. Kwa hiyo wanaweza kusubiri litokee la kutokea na wanajua kwamba hakuna kibaya kitakachokumba. Lakini pili, Kuna hili la mkondo wa kisheria ambalo hili wanaona kwamba linaweza kuwasafisha kwamba sheria imefuatwa, shtakiwa, pelekwa mahakamani, mahakama ya chini, baadaye akapelekwa mahakama kuu. Lakini moja ya mbinu za kuhakikisha kuwa haki haitendeki kwa Mheshimiwa Lissu ni pamoja na uamuzi huu uliotolewa na mahakama kuu hivi majuzi wa kusema kuwa mashahidi watoe ushahidi katika kesi hiyo ufanywe kwa kificho, kwa sababu pamoja na mambo mengine mengi, athari kubwa ni kwamba mashahidi wa uongo wanaweza kutumika kirahisi katika kesi hiyo na ikawa na athari kubwa kwa Mheshimiwa Lissu. Lakini pili, ushahidi wa uongo unaweza kutumika dhidi ya Mheshimiwa Lissu. Kwa mfano, sauti ya Mheshimiwa Lissu inaweza kutumika kwamba alisikika akisema maneno fulani ambayo yeye hakusema, lakini siku hizi zama za akili mnemba ni rahisi kutengeneza sauti feki kuonekana kwamba mtuhumiwa ametenda kitu ambacho hakutenda. Kwa hiyo hili la kusema mashahidi wafichwe, yani ushahidi utolewe kwa siri, ni mwendelezo tu wa jitihada za kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Lissu katika kesi hii ya uhaini hachomoki, na hii inaendana na matakwa ya wahusika wakuu ambao utatengeneza makala kuwazungumzia, ambao kwa hakika wanashinikiza kuhakikisha kuwa Mheshimiwa Lissu kesi iendelee na hatimaye ahukumiwe kutokana na kesi na hii ni kosa la uhaini ambalo adhabu yake kama unavyofahamu ni kifo. Endapo watatekeleza adhabu hiyo, hilo ni swala jingine, lakini jitihada ni kuhakikisha Mheshimiwa Lissu anakuwepo ndani kwa muda mrefu kadri inavyowezekana. Neno la kawaida la mtaani wanaotumia, wanataka aoze jela. Kwa bahati mbaya, Watanzania wengi wanaendelea kujadili kwa hasira na uchungu na maoni, lakini hakuna hatua yoyote wanaweza kuchukua. Je, wewe unafikiria nini ambacho wanaompenda Mheshimiwa Lissu wanaweza kufanya ili haki itendeke kwake? Karibu tuwe maoni hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.